Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Niwakumbushe tu, Yesu atupenda, Yesu atujali, Yesu atuthamini sana tu. Je, wajua Yesu ndiye njia ya haki na kweli? Amwaminiaye yupo sehemu salama. Imeandikwa kwamba alipigwa na kuteswa pia na kusulubiwa ili wewe na mimi tuwe huru. Kwake kuna amani, kwake kuna furaha, kwake kuna upendo na kadhalika. Katika pitapita zangu nimekutana na watu wengi wasiomwamini Yesu. Ole wenu nyie msioamini kuhusu uwepo wa Yesu maishani mwenu, ipo siku itawagharimu. Hauwezi kuona upendo wa Baba kama hakuna mawasiliano mazuri baina yako wewe na Baba yako. Hivyo basi, kwa kuwa Yesu ni Baba, anakuita leo uwasiliane naye na ushuhudie upendo alionao kwa ajili yako. Haijalishi wewe ni mtenda dhambi, haijalishi umekuwa ukiakeuka, aidha umekuwa ukikeuka amri zake, amini na kuambia atakusamehe na kukukumbatia kwa furaha na upendo. Wapo watu wengi sana wamekuwa wakijitenga na Yesu pamoja na Mungu kwa sababu wanaona kwa madhambi ambayo wameshayashiriki na kuyatenda kuwa Yesu pamoja na Mungu hawawezi kuwasamehe. Acha nikwambie kitu leo, endapo umeagundua makosa yako, dhambi zako na ukayatubia na ukayaacha, amini na kuambia Mungu pamoja na mwanaye watakusamehe na kulifuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Twalala kama mizoga, lakini kwa upendo wa Mungu twaamka kila itwapo leo. Sio kwa sababu tu wazuri sana, hapana, bali ni kwa sababu ya upendo wa Yesu juu yetu. Kwa hiyo basi, yatupasa tuwe na shukuru kwa kila jambo na kujua kwamba bila Mungu maisha ni mwetu sisi si kitu mbele za uso wa Shetani. Hivyo basi twamhitaji Mungu pamoja na Yesu katika maisha yetu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki siku zote za maisha yenu milele na milele. Amina.